Mifupa ya binadamu huwa ni viungo muhimu mwilini, lakini inapokuwa na shida yoyote huenda ikawa donda sugu. Ungana nami katika makala Jua Afya Yako ili tujifunze na kuelewa jinsi mtu anavyoweza kuimarisha afya ya mifupa. Sasa tuyapate makala haya. Tatizo la mifupa ni hali ambayo mifupa ya binadamu huwa dhaifu na hali hii haigunduliwi mapema.
Ningetaka kusema kuwa hii shida ya mifupa inapata both genders. Unapata wanawake wako na shida fulani na wanaume pia wako na shida tofauti. Kwa hivyo hatuwezi sema kuna shida ambayo inapata wanawake zaidi na ingine inapata wanaume zaidi.
Kuumwa kwa mgongo huleta madhara mengi baina ya watu na pia inaripotiwa kuwa baadhi ya tatizo hili ni kutokana na umri, jinsia, historia ya kifamilia, ujauzito na pia uzito wa kupita kiasi.
Tunapaswa kuelewa ya kwamba wamama wanabeba mtoto miezi 9. Na hiyo it puts a strain on the back. So unapata sababu ya hii mimba, sababu ya hii process ya kupata mimba, pia hormones ndani ya mwili zinabadilika. Na hiyo wakati unapata pia misuli, ligaments ambazo zinashikilia mifupa pia zina strain ili kuweza kubeba huo mtoto. Na ndio maana tunapata wamama wakijifungua wanasema wanapata shida ya mgongo. Na ni sababu ya hiyo strain ya hiyo pregnancy. Lakini with time and proper treatment inaisha, tunaweza kutibu hiyo shida. Wanaume pia wanapata shida ya mifupa, shida ya viungo, na sana utapata wengine ni sababu ya kufanya kazi mzito na kutofanya exercise, na wakati mwingine pia unapata ni ajali. Sio hasa ajali ya gari, maybe mtu ameumia wakati anapofanya kazi, wakati anapofanya sports pia unapata mtu ameumia, na sasa from that unapata anasema anapata shida ya viungo ama shida ya mifupa. Nasema overweight inaweza changia kwa kuleta shida za mgongo, sababu lazima hii mgongo iweze kusupport hii mwili. Na kama unapata kilo iko zaidi ya kushinda kawaida, sababu ya hiyo strain unapata saa zingine watu wanasema wanaumia migongo ama viungo. Unapata viungo vya magoti, miguu wanapata shida.
Watoto pia wanaweza zaliwa na hali hii ila ni nadra, na ikiwa kuna wasiwasi kuhusu afya ya mifupa ya mtoto ni muhimu kushauriana na mtaalamu wa afya kwa ajili ya tathmini na usimamizi sahihi.
Tunapata watoto ambao wamezaliwa na hii shida ya mifupa. Unapata hiyo ilikuja wakati walipokuwa ndani ya mimba kabla wazaliwe. Na unapata wanazaliwa na shida za mifupa. Na kuna wengine wanapata hizi shida ambapo wakiwa wanaendelea kukua wakubwa, unapata huko katikati wanapata shida ya mifupa.
Ili kuzuia hali hii ni muhimu kufanya mazoezi mara kwa mara na pia kuboresha lishe kama anavyotuarifu Daktari Sandra.
Huo wakati ndio tuna recommend watu kufanya mazoezi ili kujaribu kupunguza na kuhakikisha kwamba weight yako iko within the healthy limits.